Akizungumza baada ya kutembelea chanzo cha maji cha Omulongo kilichoko wilayani humo, Waziri Aweso amesema kuwa timu ya wataalamu kutoka wizarani inapaswa kuwasili Jumatatu ya leo katika wilaya ya Karagwe na kuanza kushughulikia tatizo hilo.
Tumekwenda kwenye chanzo cha maji cha Kayanga, pamoja na uhitaji wa maji, lakini bado kuna changamoto kubwa sana. Msema kweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu, nimetembea maeneo mengi sana, lakini Karagwe kuna changamoto ya maji. Leo hapa Karagwe, katika mji huu wa Kayanga, mahitaji halisi ya maji ni lita milioni 6, lakini uzalishaji wake ni lita milioni 1.5.
Wakizungumza katika mkutano wa hadhara mbele ya waziri huyo, baadhi ya wakazi wa miji ya Kayanga na Omrushaka iliyoko wilayani Karagwe wamesema kuwa wanakabiliwa na tatizo la uhaba wa maji, hali inayosababisha kununua ndoo moja ya maji yenye ujazo wa lita 20 kwa kati ya shilingi 500 hadi 1000 kutoka katika visima vya watu binafsi.
Wananchi walitumia maji ambayo sio stahiki, waliathirika kwa magonjwa. Unakuta changamoto ya ukosefu wa maji, watu wanaugua magonjwa ambayo hawakutarajia. Nafikiri kila mwananchi anaelewa, ukikosa maji umekosa uhai.
Katika mji wetu wa Kayanga na Mrushaka kwa ujumla, maji ni kidogo, hayaridhishi wala hayatosheshi mahitaji ya binadamu. Kwa wiki anatoka mara mbili. Dumu la maji kwa wasombaji maji shilingi 500.
Naye waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Karagwe Innocent Bashungwa amewataka wananchi wake kuwa na subira, maana serikali inafanya kila jitihada ili kuhakikisha inamaliza tatizo la maji katika wilaya hiyo.
Kabisa, na waheshimiwa madiwani ni mashahidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimemwambia miradi ya Benki ya Dunia kwenye vijiji ambavyo vilipata miradi hii, pamoja na kwamba miradi hii kwenye karatasi inaonyesha imekamilika, ukienda kwa wananchi bado hawajapata huduma nzuri ya maji.
Nikiripoti kutoka Karagwe mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.